Ya, Bobos, watu wanauliza kuhusiana na issue ya Bobos, na miongoni mwa watu wanauliza zaidi ni mashabiki wa klabu ya Simba. Taarifa zake
Ripoti za Bobos kwa kweli ni ngumu sana. Mmiliki wa Vipers ni kama ameweka ngumu. Huyo alitaka kuweka ngumu kwa Manzoki na Bobos, lakini kwa Bobos ugumu unakuja wapi? Ugumu unakuja kutokana na ofa ambayo pia ameipata huko Ubelgiji na Scotland. Kuna nchi hizo timu mbili kutoka Ubelgiji na Scotland nazo pia zimeweka madau makubwa. Kwa hiyo kidogo inakuwa inaleta mkanganyiko. Vipers wanafikiri wataacha ofa hizo wakamruhusu aende Simba. Kumbuka ana mkataba, si mchezaji ambaye amemaliza mkataba. Kumpata mchezaji ambaye amemaliza mkataba imekuwa ndo madili mengi hapa Tanzania, lakini Bobos ana mkataba. Kwa hiyo kwa Bobos sioni ikihappen hiyo dili kwenda Simba.
Sawa. Kuna mashine inaitwa Heavy Ngoma, Heavy Ngomo, unaye ni miongoni mwa watu ambao pia umetumwagia upupu,
Yeah, mafaili yangu nilivyopitia na ripoti zinasema alikuwa ni chaguo la viongozi wa Simba Hervé Ngomo kabla mwalimu Zoran hajafika. Zoran alipofika amesema namtaka Mohamed Ouattara. Kwa hiyo ameshatolewa katika orodha ile ya mabeki ambayo anaweza kujiunga.
kwa hiyo hatuwezi kumuona tena.
Tutamwona kwenye TV lakini sio Tanzania.
Yeah, watu wengi wanatamani sana kusikia issue ya Luis Miquissone akitajwa, watu wengi wanamsubiria. Upupu wako tunautamani sana kuhusiana na Luis Miquissone, na miongoni mwa watu pia wameripoti, nimeona welcome, umeandika welcome Tanzania.
Yeah, ile ilikuwa ni TBT, ilikuwa ni Throwback Thursday. Leo ni Jumamosi. Juzi Alhamis, watu huwa wanapenda kuposti. Utakuta mtu kaposti picha zamani akiwa madrasa, wengine wakiwa wanapata komnio, wengine walikuwa labda tarehe yao hiyo ya kuzaliwa. Kwa hiyo TBT is TBT. Na mimi niliposti nikamwambia welcome Tanzania. Tumemisi Luis Miquissone kama mchezaji, kama Mwafrika mwenzetu ambaye alishai kukaba kwa upendo, kwa hiyo nikamkumbuka tu Miquissone. Hata ukiangalia ukitazama ile picha amevaa barakoa. Siku hizi watu hata barakoa hapa hawavai. Kwa hiyo ilikuwa ni picha ya zamani kidogo na nilimkumbuka tu kwenye TBT. Anyway, Luis Miquissone. Ahli hawana shida ya kumwachia Luis Miquissone. Wako radhi kumwachia. Shida inakuja wakisema hata mlipe nusu ya mshahara wa Luis Miquissone, mtaweza? Si unaelewa? Klabu yote inamtaka Ahli labda hapa Tanzania. Sawa, mchukueni Luis Miquissone. Lakini mlipeni nusu na sisi tumlipe nusu, kwa sababu mkataba pekee wa Luis Miquissone ambao unaweza kufanikiwa sasa hivi ni wa mkopo, sio wa kumsajili moja kwa moja. Bado ana mkataba naye mrefu unless otherwise wavunje mkataba, yani yeye mwenyewe avunje au Ahli waseme sisi hatumuhitaji, tumemrelease awe free agent. Lakini as long as bado ana mkataba, bado umeona kuna ugumu sana wa kumwachia Luis Miquissone. Kwa hiyo Ahli wako ready kumwachia Miquissone aende kwa mkopo. Let's say Simba, mshahara wake unaripotiwa sio chini ya milioni 90 kwa mwezi. Kwa hiyo fanya tu mlipe mchezaji milioni 40, 45, milioni 50. That's a lot of money. Hiyo ni hela nyingi sana, fedha nyingi sana. Huyu Aziz Ki tu inaripotiwa kwa mwezi anachukua milioni 23 plus. Ndio mchezaji ambaye ndo ghali kweli kweli yani, kwa katika swala zima la mshahara. Kwa hiyo unaona bado kidogo kidogo tunasogea, tumetoka mbali. Wachezaji walikuwa milioni 1, tufanye huko toka zamani siku 20,000 30 wamekwenda mpaka sasa hivi tunasikia kuna mchezaji analipwa milioni 23 ndani ya RVE. Kwa hiyo tunasogea. Kwa hiyo dili la Miquissone linakuwa gumu.